Mhashamu Baba Askofu Mkuu, katika risala yako umetaja suala la uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi ambayo sasa ni dhahiri sio tu hapa nchini bali duniani kote. Naamini kila mmoja wetu ni shuhuda wa athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo ukame, mafuriko, kutotabirika kwa misimu na mengi mengine yanayojitokeza. Na haya yote yanatokana na kukiuka maagizo tuliyopewa na Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Mwanzo, nadhani sura ya 2 mstari wa 15, na hapa na nukuu, kinasema: Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Mwisho wa kunukuu. Haya ndiyo maelekezo aliyopewa baba yetu Adam. Sasa watu wa vizazi vyetu tumeacha kutunza dunia na kukaidi maagizo ya Mungu. Tumeichafua dunia na athari zake zimetugeuka wenyewe. Na mara kadhaa huwa nasema, napenda kurudia msemo nadhani wa Baba Francis, nadhani alisema adhabu, mazingira hayataacha kutuadhibu kwa sababu tumeyaharibu. Yataacha kutuadhibu pale tutakapokuwa tena rafiki wa mazingira. Sasa baada ya kuona adhabu tunazopata kutokana na mazingira, niombe sasa wote tukawe rafiki wa mazingira. Na katika nchi kama hii yetu ambayo asilimia kubwa tunategemea kilimo, madhara ya mabadiliko ya tabia nchi ni makubwa sana. Binafsi nafarijika napoona viongozi wa dini wanalipigia kelele suala hili, kwani uhifadhi wa mazingira ni jukumu letu sote. Ningetamani kuona kila taasisi ya dini inajiwekea mkakati mahsusi wa kupambana na uharibifu wa mazingira. Kwa upande wa serikali, tumeelekeza jitihada zetu kwenye kuwawezesha wananchi kutumia vyanzo mbadala kama vilivyotajwa hapa, kwamba tayari tuna miradi mikubwa ya sola, moja uko kule Shinyanga na mwingine uko mbioni kuanzishwa mahali pengine. Lakini pia tuna mradi mkubwa wa upepo kule Singida na maeneo mengine. Lakini pia bwawa tunalolijenga ambalo litazalisha mradi kutumia maji ni jitihada nyingine ya kutumia vyanzo mbadala vya kuleta nishati. Lakini pia tuko katika hatua za mwisho kumalizia mazungumzo yetu na wawekezaji wa gesi ya LNG ambayo itakuja kutupa ndani ya nchi yetu uwezo mkubwa wa kutumia gesi tulionayo, matumizi ya ndani na matumizi ya nje, na kuacha kutumia misitu ili misitu yetu iweze kubaki na kutunza mazingira yetu.